Baadhi ya wachezaji tunashuhudiaga uwanjani wakilia baada ya mechi, lakini pia kutokana na matokeo. Wewe kwako hili lishawahi kukutokea?
Yeah, ishawahi sana.
Mara ngapi?
Mwisho juzi.
Mwisho juzi. Juzi ilikuwaje? Mechi gani?
Si nusu finali. Nimelia.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee situation mpaka unafikia unatoa chozi kwa da.
Hamna, tulikuwa tunahitaji nafasi tu, afu mechi ilikuwa muhimu sababu ile ni mechi ya kwenda hatua finali. Afu unakosa pointi kama vile kirahisi rahisi. Lazima ulie. Kama kweli una uchungu, lazima utakasirika. Kwa sababu sio lazima, kwa sababu unaweza ukalia ukatoka machozi lakini ukawa hujaumia. Sijui umenifahamu. Lakini hata maswahaba zamani walikuwa halii, mtu akifiliwa mtu kwao anakuwa halii. Sijui umenifahamu, unamkuta tu hivi katulia hivi. Lakini ndani ya moyoni mwake ana uchungu mzito kuliko yule mtu ambaye anatoka machozi. Kwa sababu unaweza ukatoka machozi lakini hata pengine hata ile jambo alikuumi.
Kwa mlitamani sana kwenda fainali.
Kabisa tena.
Mechi gani kati ya Azam na Simba unaikumbuka sana kwenye maisha yako? Sababu najua ni Mzizima Dabi nyingi umecheza. Tuanzie kwenye Azam na Simba, mechi gani ambayo una historia nayo kwenye maisha yako?
Ilikuwa nadhani mechi na Yanga kwa sababu nilijifunga. Nilipigwa cross.
Tumeanza mechi na Yanga, sawa twende.
Ndo nimejifunga, ndo hiyo mechi ambayo nakumbuka.
Matokeo yaliishaje?
Tunawafunga.
Mliwafunga ila kuna goli liliwasaidia.
Mimi ndo nimejiweka mwenyewe. 2-1.
Hivi ikitokea situation kama hiyo, mchezaji unakuwa katika hali gani baadaye labda ukiondoka pale uwanjani na wachezaji wenzako?
Mimi nadhani kile kitu kinakuwa kinakusaidia kwa sababu kinapotokea lile jambo, je, wewe mwenyewe unajichukuliaje kitu cha mwanzo? Lakini je, wachezaji wenzako wana react vipi? Wakati mimi ninatokea lile tukio, nakumbuka Himid Mao, Agrey Morris walinifuata na kuniinua, halafu wakaniambia usijali. Mimi nimeingia moyo na tukafunga goli la pili, afu mimi nimemaliza mechi mpaka mwisho. Afu nilijiona kama kawaida, yani nimesahau sasa kama mimi ndo nimejifunga.